Jamani, tunapokwenda tudumishe amani. Unajua sisi kama walezi pia tunataka kuona hii nchi inatulia. Mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa dini inaniuma sana nikiona Mkristo kiongozi wa kidini anakuwa sababu ya vurugu. Inaniuma sana kwa sababu nchi, amani ni kitu muhimu. Mimi niliongea kwenye juzi juzi hapa tulikuwa nilipotunukiwa ile shahada ya heshima, kulikuwa na waandishi wa habari wengi. Nikaongea nikasema, jamani, serikali ndio imetusajili sisi. Sisi hatukuwa kitu. Yaani kila mtu hapa ajikumbuke, askofu au nani, jikumbuke ulipoanza day one ulikuwa zero. Ukaanza kupambana, ukasajiliwa na makaratasi yako, Wizara ya Mambo ya Ndani, huna mbele wala nyuma. Serikali imekusajili. Sasa tumeendelea mpaka tumenenepa, tumekuwa na vitambi, tumekuwa na magari, tumekuwa na majumba, tumekuwa na heshima kwa wananchi ambao ni wananchi wa rais, wa mheshimiwa rais wa nchi, lakini nao wametuamini katika zile dini zetu. Sasa hii chokochoko jamani zinaanzia wapi? Sasa vita ikitokea, utabeba magari yako kichwani, utang'oa nyumba yako uondoke nayo, utafanyaje? Na umri unaenda, maana uzee hata unapokuja sisi sasa hata kukimbia sana unaweza ukashindwa. Kitu kidogo tu unaanguka chini sasa. Lakini wewe ndio umeanza chokochoko. Sasa jamani, kwa kweli hebu tuzingatie jamani, amani ni kitu muhimu. Amani ni kitu muhimu. Point kubwa sana mkuu wa mkoa aliongea, alisema alipokuwa mahali fulani, nimeizingatia sana, ya kwamba aliweza wakajaribu kutatua jambo likawa gumu, watatua jambo likawa gumu, baadaye wakaona kuna hii jumuiya. Kwa hiyo walivyoipata wakaweza kuwawezesha. Kuna hilo neno mimi ndio nimeshika. Unajua mimi kama mwezeshaji nashika maneno kama hayo. Wakaweza kuwawezesha. Maana sasa unajua sasa unaweza kuwa na wazee wenye hekima, maana hekima iko kwa wazee, ila nguvu ziko kwa vijana. Nguvu ziko kwa vijana, lakini hekima ndio injini. Unajua nguvu ya treni ni injini, haiko kwenye honi. Ni injini. Sasa tena mheshimiwa, umeongea kuhusu SGR. Mimi sijawahi kupanda SGR. Nasikia mpaka kuna VIP huko.
Umekosa kitu kikubwa, kuna Royal.
Royal. Mheshimiwa mwenyekiti, hebu tupangeni basi siku wazee wazee tupande tu SGR wote mpaka Dar na kurudi jioni. Au kama tutatokea Dar tunakuja mara moja na kurudi, ili wengine tupande angalau mara moja, maana huenda hatutaka tupande tena. Kwa hiyo tusaidiane, mimi nitawezesha vitu vingine, lakini tuwe pamoja, tuenda kwenye hiyo Royal tukaongea ongea mambo ya msingi kidogo yani. Basi kwa hivyo vitu kama hivyo ambavyo nimekuwa nikiongea, kuwezesha. Mlipowawezesha wale ndio waliweza kutatua. Usema kama mliwapa usafiri, sijui mliwapa. Nilikusikia vizuri. Toa usafiri kidogo na hela hela kidogo wakaenda. Sasa kuwa na wazee kama hawa tuliokaa hapa, vichwa hivi ni vichwa vina experience ya maisha. Vijana hawana experience, wana nguvu, ni nguvu kazi. Wao tutatumia nguvu kazi, lakini sasa hivi vichwa, kuwa na wazee wasiofanya kazi ya muhimu ya kuweza kuunganisha watu na amani katokea, ule uzee unakuwa hauna maana. Tusaidieni basi, mkuu wa mkoa. Mbona nakuomba hivi na kusihi hivi, tufikishie huko mbele. Kwanza nakupongeza kwamba mkuu wa mkoa wa kike kama Mheshimiwa Rais. Tusaidie basi wazee, tutumie nini jamani? Busara zetu na hikma zetu kuzungumza na makundi. Unajua mnapopita kwenye kampeni, na sie tupite kuzungumza na makundi. Mtuweze, Mheshimiwa Mwenyekiti, si ndio kazi yetu? Tupite kuzungumza na makundi. Wakishaongea mambo ya siasa, Wakitaka kuwaka moto na sisi tunapita na ile kitu ya kuzimia ya hotelini, ile inakuwa kwenye mahoteli na majumba, ile fire extinguisher, tunazima na sisi na busara zetu kwamba jamani, jamani, kaeni basi mtusikilize, mbona mna fujo? Wakisema Sheikh fulani amesimama, basi nitakaa nimsikilize. Kwa hiyo wanaanza kusikiliza, tumeamini, tunakubali. Kwa hiyo hebu tupelekee hili jambo, mtuwezeshe wazee. Maana sasa hizi hekima za wazee zisije kwenda kaburini kabla hazijatumika. Tupelekee kwa Mheshimiwa Rais, ni msikivu sana. Tupo wazee, wakati wanapita kwenye kampeni, wakishakuwa wanapita na sisi tupite kama jopo la amani, maridhiano, kwa ajili ya kuzima moto, nchi iendelee kuwa na amani, upendo na mshikamano. Baada ya kusema haya, mimi sina mengi sasa, nataka nije kwenye ile ya mwisho ya ujenzi wa ofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo mtapata kiwanja naomba nije kukiona, mnialike kuja kukiona. Nikitembelee nikione na mimi nikishakiona nitatoa tamko la milioni mia ngapi nitatoa kwa ajili ya kuanzisha, hata kama ni ofisi yako au ofisi mbili tatu. Lakini ahadi hiyo nimeitoa leo na ahadi ni deni. Kwa hiyo nawaomba na mimi mkishapewa eneo Dodoma mkaja mkaliona kabisa ndio hili, naomba tu mnialike nije kuliona, na mimi nitakuja na mzee mwenzangu mzee Pinda, nitamuomba anisindikize nije nilione, alafu nitoe hapo hapo ahadi yangu na ujenzi uanze kuendelea. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atubariki sisi sote wana wa Tanzania na wana wa Afrika kwa ujumla. Asanteni sana. Nawashukuru.